Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu, na ninakupenda mpendwa bila sababu. Haleluya. Nilikuwa na neno tu siku ya leo, mchana wa leo, neno tu fupi ambayo Mungu ametia ndani ya roho yangu. Mungu anatuuliza katika mchana wa leo. Tujiulize mpendwa, ni kitu gani, ni mambo gani imetufanya uwepo wa Mungu toke ndani yetu? Ni mambo gani ambayo imetosha uwepo wa Mungu? Ni mambo gani imekuondoa? Ni kitu gani kimeondoa ndani ya kanisa uwepo wa Mungu? Mpendwa, Biblia inatuambia katika maandiko ya Wagalatia 3 mstari wa 1, Biblia inatuambia kama ni nani amewaroga mpendwa? Nani amekubrainworship mpendwa, kufika mahali kwenye unaanza ku give up, kufika mahali unaanza kutoka katika uwepo wa Mungu? Umefundishwa nini? Umesikia nini? Nani amekuvunja moyo? Nani amekuroga? Nani amekubrainworship mahali kwenye ambao unafika mahali ya kugive up, kumwacha Yesu, mpaka na uwepo wa Mungu umekutoka? Mpendwa, kanisa, ni kitu gani ambao kimewatosha katika uwepo wa Mungu? Ni mambo gani kanisa mumefanya mahali mpaka uwepo wa Mungu umetoka? Biblia inasema mulianza mzuri katika maandiko ya Galatia 3 mstari wa 3. Mulianza mzuri, munamalizia mubaya. Kanisa, mulianza mzuri, munamalizia mubaya. Mulianza kiroho, munamalizia kimwili. Mpendwa, ulianzia kiroho, leo unamalizia kimwili. Ni nini ambayo inakufanya mpendwa mpaka kwenye unafika uwepo wa Mungu unatoka katika maisha yako? Ni pesa mpendwa, ni shida, ni tatizo, ni wanadamu, ni marafiki, ni wandugu, ni mateso. Mpendwa, Biblia inatuambia hata tuteseke, baki unakiri kama Yesu ni Bwana. Mambo gani na kufanya mpendwa wewe uwepo wa Mungu kutoke? Haufanani tena na sura ya Mungu. Kitu gani kinatufanya tena hatufanani na sura ya Mungu? Sura ya Mungu imeondoka katika kanisa. Sura ya Mungu imeondoka ndani ya maisha ya wanadamu. Sura ya Mungu hatufanani na Mungu. Wakati uwepo wa Mungu ukitoka katika maisha ya wanadamu, wakati kanisa la ndani uwepo wa Mungu ukitoka katika kanisa, huo tufanani tena na Mungu. Tunafanana na vinyama kiroho. Biblia inatuambia katika maandiko ya Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26, Biblia inatuambia Mungu alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Wakati uwepo wa Mungu ukitoka katika maisha yako, hauna tena mfano wa Mungu, haufanani na Mungu, haufanani na Mungu mpendwa, umefanana na vinyama. Kiroho wanakuona ni mnyama, na Biblia inasema tumekuwa wajinga sababu tumekubali uwepo wa Mungu umetoka. Paulo anauliza Wagalatia, nani amewaroga? Kwa nini mnakubali kuwa wajinga mpaka kufika mahali mnakubali uwepo wa Mungu umewatoka? Mpendwa, kwa nini unakubali uwepo wa Mungu na kutoka? Kwa sababu ya mambo ya ulimwengu, kwa sababu ya vitu vya ulimwengu, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu kanisa imekukwaza, kwa sababu wandugu wamekukosea, kwa sababu unakosa pesa, kwa sababu wamekutesa. Mpendwa, usifike mahali kwenye unaitwa mpaka mjinga, unakubali uwepo wa Mungu kutoke. Biblia inatuambia nini imekufanya uwepo wa Mungu kimbie mpaka uwepo wa Mungu kutoke? Ulitenda nini mpendwa? Ujichunguze. Mungu anataka tujichunguze katika siku ya leo, tujiangalie mambo gani natufanya mpaka uwepo wa Mungu. That's very serious mpendwa. Kwenye unafika mahali kwenye uwepo wa Mungu na kutoka, mpendwa, is very serious. Ule uwepo unatoka mpendwa, kwa kurudisha tena utatosha yasho mpendwa, utatosha yasho nakwambia. Kwani unakubali uwepo wa Mungu utoke? Kwani unakubali mpendwa wa kunyang'anya uwepo wa Mungu sababu ya vitu vya ulimwengu, mambo ya kupita? Mpendwa, nani amekuroga? Nani ameroga kanisa? Mulikuwa mnasema kwa lugha, leo hamusemi kwa lugha. Ulikuwa unasema kwa lugha, leo usemi kwa lugha. Ulikuwa anointed, ulikuwa unaombaka, ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba, unahubiri. Leo ni nini?
Nani amekuroga mpendwa? Nani amekurogwa mpendwa? Mungu anatuuliza, ni nani amewaroga? Mufike mahali uwepo wa Mungu mnaukimbiza. Mufike mahali kanisa uwepo wa Mungu mnausukuma. Mufike mahali uwepo wa Mungu na waacha. Mumetenda nini? Mungu anataka jioni ya leo mimi na wewe tujiangalie. Mambo gani tumefanya mpendwa? Mambo gani tumetenda kufika mahali uwepo wa Mungu unatuacha, hatufanani tena na Mungu. Kanisa ifanani na sura ya Mungu tena. Hatufanani na sura ya Mungu tena. Wakati ukikubali uwepo wa Mungu toke, sura ya Mungu itaondoka katika maisha yako. Biblia inasema Mungu alisema, aliambia wa malaika, akamwambia Almeseleste na majeshi, akaambia mpingu, akasema mpingu, acha tuumbe mwanadamu wa mfano kama wetu. Sasa mpendo, wakati ukiacha uwepo wa Mungu, wakati uwepo wa Mungu ukitoka katika maisha yako, wakati uwepo wa Mungu ukiondoka ndani ya maisha yako, haufanani na Mungu tena. Unafanana kinyama mkiroho. Mungu anakuona uko kinyama. Mungu akaana kuona uko kinyama. Haufanani na mfano wa Mungu tena. Haufanani na sura ya Mungu tena. Oh, we na kinyama hakuna tofauti. Umekuwa mjinga mahali kwenye unafika, uwepo wa Mungu unakubali ukutoke. Mpendwa, Mungu anataka tujichunguze. Kanisa mchunguze. Uwepo wa Mungu, sura ya Mungu haiko tena kanisani. Sura ya Mungu imeacha kanisa. Uwepo wa Mungu hauko ndani ya sura ya wanadamu tena. Wanadamu hawamfanani Mungu tena. Wanadamu wamemfanani Mungu tena. Wanadamu wana sura ya vinyama, hawana sura ya Mungu. Oh, Mungu atuhurumie mpendwa, Mungu akuhurumie. Kwani umefika mahali hata uwepo wa Mungu umekuacha? Kwani umekubali uwepo wa Mungu anointed ulitumikia miaka mingi? Unakumbuka ile milima ulikuwa unapanda usiku na mchana. Unakumbuka ile maombi ulikuwa unafunga, unajifunga kukula, kukunywa, unajifunga. Unakumbuka wakati ulikuwa unaitika watu wa kudharau. Unakumbuka wakati watu uliitika kuacha kazi yako, kuacha bibi, mtoto. Sasa kwa nini unakubali mpendo, unasahau? Surudi nyuma mpendwa, surudie nyuma mpendwa, angalia kwenye ulitokaka. Angalia kwenye ule uwepo, angalia kule uwepo wa Mungu ulitosha wapi. Angalia kwenye ile sura ya Mungu ulitosha wapi mpendwa. Ulitumikia miaka mingi, usikubali kuache, usikubali ule uwepo uache, usikubali uwepo wa Mungu utoke katika maisha yako. Usikubali ile anointing ulitumikia miaka mingi kutoke. Usikubali ile anointing yenye ulitesekea ikutoke mpendwa. Usikubali, kumbuka milima ulikuwa napanda na mabonde. Kumbuka maombi ulikuwa nafunga usiku na mchana. Kumbuka chumba maombi ulikuwa naombaka mpendwa. Kwani unakubali uwepo wa Mungu utoke katika maisha yako? Kwani unakubali ile anointing itoke? Mungu anakuuliza mpendwa, kwa nini mpendwa? Mbona vya ulimwengu vitapita? Mungu anakuja kuviharibu. Mungu anakuja kuharibu vitu vyote vya ulimwengu. Mungu anakuja kuharibu. Mpendwa, Mungu anataka rudisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Rudisha sura ya Mungu katika maisha yako. Sura ya Mungu imeondoka. Sura ya Mungu imekuacha. Sura ya Mungu imeenda kabisa, imerudi mbinguni. Uwepo wa Mungu hauko ndani ya kanisa. Kumbuka gisi mlikuwa kanisa, kumbuka gisi mlikuwa mnamombaka Mungu kwa ukweli na haki. Kumbuka gisi mlikuwa mnamulilia Mungu, shuka, Mungu shuka, Mungu shuka, uwepo wa Mungu shuka, uwepo wa Mungu kashuka. Sasa uwepo wa Mungu umewaacha. Mungu awahurumie kanisa, Mungu awahurumie kanisa, Mungu awahurumie. Mungu anauliza siku ya leo, mko wapi? Mko wapi? Mbona mumekuwa wajinga? Mumefika mpaka mmekuwa wajinga. Mko wapi kanisa? Kanisa mko wapi? Kanisa, uwepo wa Mungu umetoka. Kanisa, uwepo wa Mungu hauko tena. Mungu atuhurumie. Mungu ahurumie kanisa. Mungu anataka turudie. Murudilie Mungu katika ukweli na haki. Kanisa, murudilie Mungu katika ukweli na haki. Kanisa, mumurudilie. Mumurudilie uwepo wa Mungu tarudia. Uwepo wa Mungu tarudia. Utarudia. Mungu atuhurumie. Mungu akurumie, Mungu akurumie mwanadamu. Wewe ambao umeacha sura ya Mungu, wewe ambao umetupa sura ya Mungu, wewe ambaye umeacha uwepo wa Mungu, wewe ambaye hauko tena, wewe ambaye uwepo wa Mungu umekutoka, wewe ambaye uwepo wa Mungu umekuacha.
Mungu akuhurumie. Na Mungu anasema murudilie, atakurudilia. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa msamaha. Anarudi, atarudi. Anakwambia ni muda mfupi tu, neema yake taisha. Anataka murudilie, amurudilie. It's not too late mpendwa. Kanisa, mnaweza kurudisha uwepo wa Mungu na uwepo wa Mungu karudia. Mpendwa, unaweza kurudisha uwepo wa Mungu na ukarudia. Yeye ni Mungu mwenye rehema, yeye ni Mungu mwenye msamaha, yeye ni Mungu iko pale kuhurumia. Basi Mungu akubariki mpendwa. Siku ya leo jichunguze, jiangalie ni kitu gani kinakufanya uwepo wa Mungu kutoke. Ni kitu gani kinakufanya ufanani na Mungu, hauna tena sura ya Mungu. Ni kitu gani kinakufanya ukue mbali na Mungu? Ni kitu gani kinakufanya kukutenganisha wewe na Mungu? Ni kitu gani mpendwa? Jichunguze. Achi. Basi Mungu akubariki na akusaidie na akupe nguvu na kufungule macho ya kiroho ili uone ni kitu gani kinakutosha katika uwepo wa Mungu. Kwa nini mpendo umefika mahali uwepo wa Mungu umekuacha? Basi Mungu akubariki na wasaidie wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.